Wakati wananchi visiwani Zanzibar wakisherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri, mwaka huu hali imekuwa tofauti na miaka ya nyuma, ambapo zile shamra shamra ambazo zimezoeleka zikiwa zimepigwa marufuku kutokana na kuwepo kwa ugonjwa wa COVID-19. Rais Shein anatumia siku hii kuwatanabahisha wananchi kuwa licha ya kupungua kwa ugonjwa wa COVID-19 ni vyema wakaendelea kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya, huku serikali ikijipanga kulegeza masharti yaliyowekwa katika kipindi hiki.
Uamuzi wa kulegeza masharti hayo kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar utatolewa wakati wote kuanzia sasa.
Aidha, Rais Shein amesema serikali itaendelea kuwapatia wafanyakazi fursa za kujiendeleza kielimu ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi, huku akikemea vitendo vya rushwa na ubadhirifu wa mali ya umma.
Ni lazima tupambane na vishawishi vyote vinavyoweza kututumbukiza katika vitendo vya rushwa na ubadhirifu wa mali za umma.
Tusherehekee Idi yetu kwa kuzingatia maelekezo yote tuliyopewa na viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wa serikali.
Maradhi yameenea, kwa hiyo wametuongoza tusikusanyike katika viwanja.
Imezoeleka kila ifikapo sikukuu mbalimbali viwanja hivi vya kufurahishia watoto Kariakoo hufunguliwa, lakini mambo ni tofauti mwaka huu. Viwanja hivi kama tunavyoona, milango ya kuingilia ndani ikiwa imefungwa, hakuna shughuli yoyote. Sababu kubwa ikiwa ni gonjwa la korona ambalo linaendelea kuitesa dunia. Kutoka visiwani Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.